Mtume wa umma kwa ajili yetu asimamishwa mbele ya mahakama ya Allah. Allah anamuuliza mtume, mtume, mtume wangu, mtume, ninakupenda sana, ewe Muhammad, ninakupenda sana. Ni wewe uliwaambia watu wako wageuze kitabu nilichoteremsha kwako kiwe kitabu cha kutumiwa na waganga. Ewe wallahi, Waislamu, aliniambia mtu mmoja, na ni mkweli mtu huyo, nimesoma naye na ujua ukweli wake. Nilikutana naye sehemu, akanambia binamu yangu aliolewa, akaumwa, akapelekwa kwa mganga. Nimekuja kumtembelea, nikaambiwa yuko kwa mganga. Nikaona nikaenda kwa mganga, nimevaa kofia na nimevaa kanzu tena nyeupe na ninanukia uturi, yaweza kumpa shaka huyu mganga. Nikala jeans na t-shirt, nikaweka kepu na miwani meusi, kisha nikaingia kwa yule mganga, nikaanza kumsalimia shemeji yangu wa kiume, nikamwambia hi mama, ili kuonyesha kwamba mimi hata Kiswahili sijui. Nini nilikuta mganga anafanya? Mganga amemweka mke wake chumbani na shemeji yangu dayuth, na pepo haingi madayuth. Ndivyo alivyosema kiumbe mteule na Allah. Amemweka ndani, ananong'oneza, ananambia, shemeji, mke wangu yuko hedhini, lakini anaumwa sana tumbo. Namwambia umempeleka kwa daktari? Hapana, nimeambiwa ule mabibi yake aliyefariki anataka kumuua na yeye. Ndivyo katwambia mganga. Nini yule mganga alifanya? Kanileteni mbuzi watatu wenye aibu. Mkiwatazama unaweka macho chini, utampata wapi mbuzi kama huyo? Leteni pesa, mimi nitakwenda kununua, nitawachinja usiku. Kanileteni msahafu. Akanyofoa karatasi ndani ya suratu Yasin. Yasin, akanyofoa karatasi, anamwita mume, tuingie chumbani, huyu mgeni asiingie huku chumbani. Anamkuta mkewe yuko kama alivyozaliwa, kisha anataka kuchukua Qur'an kufuta ile hedhi, alafu anamwambia nenda kazike kwa kaburi la bibi yako. Yule bwana akasema la, hapana, siwezi kuidhalilisha Qur'an kwa kiasi hicho. Akaja akanambia, tukamtoa yule mwanamke ambaye ni binamu yake, tukampeleka kwa daktari na daktari akapoza maumivu yake. Vipenzi vya Mwenyezi Mungu, enyi Waislamu mlioteuliwa na Allah kudiriki khutba na sala ya Ijumaa insha Allah, wallahi Mwenyezi Mungu anakupendeni sana. Vipenzi vyangu, tuikumbatie Qur'an kuanzia sasa, tuendelee kuisoma Qur'an mpaka pale tutakapokutwa na Shaabani nyingine, tusiiache Qur'an. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, inna surata min Qur'an, hakika kuna sura imo ndani ya Qur'an, shufiat lirajulin hatta ghufira lahu, ilimwombea mja mbele ya Allah mwenye madhambi mengi, ikasimama Qur'ani ikasema na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Allah usimuadhibu, alikuwa ananisoma usiku na mchana, alinipenda sana. Mwenyezi Mungu anakuingiza peponi kwa kuisoma Qur'an. Na anasema Abdullah ibn Mas'ud, man qaraa tabaraka alladhi biyadihi almulk kulla yawmin wa laylatin mana'ahu Allahu min adhabil qabr, yule atakayesoma tabaraka alladhi biyadihi almulk mara mbili usiku na mchana kila siku, Allah hawezi kumwadhibu adhabu ya kaburini. Nimalizie khutba ya kwanza, tunakwenda na muda.
Na tunauheshimu msikiti na tunaheshimu ndugu zetu ambao wamesimama wakiwa juani, na ninawaambia ya kwamba hilo jua linalokupigeni huko nje litakuwa ni baridi na salama na pepo yake Allah siku ya Kiyama. Imamu mmoja katika mji siwezi kuutaja jina huko Afrika Magharibi, alipendwa sana, alikuwa ni kijana mdogo amehifadhi Qur'an, akapewa msikiti umejengwa na ndugu zetu toka Oman. Mwenyezi Mungu awajalie watu wa Oman wao na sultani wao kwa mema wanayoyafanya. Wakamkabidhi kijana msikiti. Kamati ya msikiti ni watu 30. Imefika Ramadhan, wakati wana wewe anafuturu kwako leo, bacha la hajaoa wewe kesho ikifika 29 wewe wa 30 futari, chakula cha Idi kwako. Imamu akalikwa, amefika nyumba moja, amekaa, amekula, wamemtayarishia imamu kwa mapenzi kila aina ya chakula. Na hapa niseme kidogo, si maimamu kwa siku hizi, hapana. Imamu wa siku hizi atakuletea ofisini maziwa ngamia apewe. Msaidizi wa imamu ndio sisemi kabisa. Watu wanafurahi kumuona imamu na msaidizi wake hawana vitabu, lakini wao wanafurahi kuwa na vitabu. Imamu na msaidizi wake wanapenda wamuone amevaa kanzu, ameinua mtumba. Wao wanavaa kanzu za 200,000. Lakini kwa hawa watu wa mji huo hawakuwa hivyo, walikuwa na mapenzi makubwa mno na imamu wao. Wamekula chakula, wameondoka. Mke kampigia simu mume, mume wangu, unakumbuka mezani kulikuwa na euro 3,000 tumetumiwa na kaka yangu zitusaidie Ramadhani na siku ya Idi. Akasema ndio. Umezichukua mume wangu? Hapana. Basi baada ya tarawehe ndio haraka mume wangu. Umekarudi nyumbani baada ya kushauriana na mazungumzo marefu kidogo, wote walikubaliana kwa kauli moja, kwa kauli moja, mwizi ni imamu, mwizi ni imamu. Wanatafuta pesa sebuleni, chumbani, jikoni, hawazioni. Mwizi ni imamu. Yule bwana akasema sintoswali nyuma yake mwaka mzima, anakimswala pembeni, anaswali pekee. Akimuona anatoa mawaidha, anamtazama kwa jicho la kumdhihaki. Imamu gani huyu? Imefika Ramadhani nyingine, imefika dauri ya yule mtu, dauri ya yule mtu naye kumwalika imamu. Anamwambia mkewe, tutafanyaje? Mke akasema tumwalike. Amekula. Baada ya chakula, yule mama akamwambia, utanisamehe imamu, ulipotoka hapa tulikuwa na euro 3,000 ukaondoka nazo. Unaweza ukatuambia ulikuwa na dhiki, ulikuwa na shida, kuna ambazo zimebaki, utupe na sisi zitusaidie. Imamu akawambia, ulizo lenu ngumu, naweza nikajibu ikiwa kama nitauona ule mushafu ambao wewe mama na mumeo mlisoma aya moja moja mbele yangu, nikasema mnaendelea vizuri. Nitaapa nikishika kitabu cha Allah unisamehe kwa kuwa nitakuwa nimeiba. Leteni musahafu. Musahafu umetafutwa dakika 5, mume wangu siuoni. Anamwambia rudi jikoni, mume wangu siuoni. Nenda kwenye chumba cha watoto, mume wangu siuoni. Nenda kwenye ile store tunaweka vitu vichafu vichafu na makaratasi ya kale, mume wangu nimeuona. Unakuja musahafu una mayai ya buibui na mende, umeliwa na panya. Kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah kinatupwa kikae hovyo. Anathaminiwa panya kuliko kitabu chake Allah.
Imam akavua kilemba chake, akasafisha ule msahafu, akatoa manukato, akaupaka ule msahafu, akamwambia mama, fungua sura yoyote ile uitakayo, alafu nisome aya mbili, kisha nirejeshe msahafu. Kumpa yule msahafu, mama alipofunua tu, zile euro zimo ndani ya msahafu, zile euro zimo ndani ya msahafu, hakukupungua hata senti moja ya euro. Nini kilichotokea? Alilia akasema, kinachoniliza ni kwamba mwaka mzima hamkuusoma msahafu, hamkuisoma Qur'an. Hicho ndicho kinachoniliza, mumeharibu maisha yenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wattaibu li dhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, hakika Allah ametuamrisha ndani ya Qur'an. Allah ametuamrisha ndani ya Qur'an pale aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umaran radiyallahu anhu wa Uthmanan radiyallahu anhu wa an jami'i ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wansur ikhwanina fi Gaza. Wansur ikhwanina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanina fi Gaza wa fi Palestine ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al-muslimina fi Goma. Allahumma ansur al-muslimina fi Goma. Wansur al-masajida fi Goma. Ya ilahana ya akram al-akramin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal. Waja wa Mwenyezi Mungu, Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.